Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tulisita katika aya 38 ya surati At-Tur. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
أَمْ لَهُمْ سُلَّمٌ يَسْتَمِعُونَ فِيهِ فَلْيَأْتِ مُسْتَمِعُهُم بِسُلْطَانٍ مُّبِينٍ. أَمْ لَهُ الْبَنَاتُ وَلَكُمُ الْبَنُونَ؟ أَمْ تَسْأَلُهُمْ أَجْرًا فَهُم مِّن مَّغْرَمٍ مُّثْقَلُونَ؟ أَمْ عِندَهُمُ الْغَيْبُ فَهُمْ يَكْتُبُونَ؟ أَمْ يُرِيدُونَ كَيْدًا ۖ فَالَّذِينَ كَفَرُوا هُمُ الْمَكِيدُونَ. أَمْ لَهُمْ إِلَٰهٌ غَيْرُ اللَّهِ ۚ سُبْحَانَ اللَّهِ عَمَّا يُشْرِكُونَ.
Naam. Subhanallah. Subhanallah amma yushrikun. Aya hizi 38 mpaka aya 43 bado katika masala yenye kuanza hizi aya kwa am bimaana au. Am lahum sullamun, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Am lahum sullamun yastami'una fihi falyati mustami'uhum bisultanin mubin. Au lahum, wanayo hawa sullam, na sullam maana ngazi, njia ya kupanda kwenda juu. Yastami'una fihi, wapande ili wakasikilize huko juu. Halafu kisha falyati mustami'uhum, wasikie yanayosemwa huko, kisha msikilizaji wao huyo aje alete, falyati mustami'uhum bimadha bisultanin mubin, aje na dalili iliyo wazi ya ukweli wa jambo lao wanaona abudu wao. Na hii ni dalili ya kwamba wanajua kwamba amri inayotoka kwa Mwenyezi Mungu kutoka juu, lakini basi tu wanaamini masanamu kwamba ndio miungu yenye kuwasaidia wao kupeleka salamu zao kwa Mungu wao, liukaribuna ila Allahi zulfa. Makureshi wakauliza zamani, nani aliumba mbingu, nani aliumba ardhi? Wanasema Allah. Sasa hivi masanamu naabudu nini? Hai miungu midogo inatusaidia kupeleka sanamu zetu kwenda kutuombea, liukaribuna ila Allahi zulfa. Kwa hivyo ikawa Firaun akamwambia Hamana, nijengee mnara nipate kwenda kamwone wewe Mungu wa Musa. Astaghfirullah. By nature, hasa ni maumbile ya binadamu, anajua Mungu lazima yuko juu kuliko sisi tulikuwa chini, lakini wanakataa, wanapinga bure. Na hawa wanaambiwa wenyewe wenyewe, wanasema wamemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kweli Mungu wako basi atuteremshie Qur'ani na tena maandishi tuone mbele yake, alafu yasome. Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu biaidihim, lau ungeliwashushia wanaona ile karatasi na mapeji za nini zilizoandikwa kitabu, alafu wao wakashika kwa mikono yao, falamasuhu biaidihim laqala alladhina kafaru, wale wakufuru wangelisema nini? Wangelisema nini? Wangelisema ma hadha illa sihrun mubin, sisi chochote isipokuwa uchawi tulikuwa wazi kabisa, katika sura Al-An'am aya 7 hii. Kwa hivyo ndio walivyo, hawataki kuamini, watafuta kila sababu za kusema uongo. Sababu Wao mimi Muhammad maanake siwezi kwenda juu, mimi nashushiwa Qur'ani hapa hapa, ninapotaka kumpeleka Mola wangu atanipeleka, lakini natosha kwamba kateremsha maneno yake wahi yenye kueleza yenye kubainisha kila kitu. Nyie leteni yenu kuthibitisha ukweli wenu. Kwa hivyo la yastati'un, la hawezi, wala sultanu mubin, hawana ushirikina wao, basi wakijeuri tu. Naam. Na hii dalili kwamba imani ni haki zaidi kuliko ushirikina wao wa Mungu, kwa sababu maneno yao hayana uzito, kama alivyosema katika sura Ibrahim, wa mathalu kalimatin khabitha, maneno yasiyokuwa mazuri, maneno ya ushirikina, maneno ya uongo yasiyotoka kwa Mwenyezi Mungu, kashajaratin khabitha ijtuthat min fawqi al-ard, isiyoshikamana na ardhi uzuri, sio kama kauli la ilaha illa Allah kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni mti uliokuwa thabit, asluha thabitun, asli yake chini mizizi imeshika thabit. Imani ya Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah ni thabit, wa far'uha fi samaa, matawi yake yako juu. Lakini mti wa uongo ijtuthat, umechibuka umetoka juu, min fawqi al-ardh ma laha min qarar, haina misingi madhubuti ya kushika. Kwa hivyo huyu ndio ushirikina unakuwa kama hivi, la dalili, hawana dalili iliyokuwa thabit abadan, wala ithbat wala burhan. Na kwa hivyo ukitizama wanapoambiwa leteni, teremsheni uhakika wenu kwamba nyinyi mko katika haki na kwamba mkirudi kwa Mola wenu mtayakuta mazuri kuliko haya mliopo hapa. Wanasema si wala ruditu ila rabbi la ajidanna khaira minha munqalaba, kama nitarejeshwa kwa Mola wetu tutapata yaliokuwa zaidi. Aslan wao hawaamini kama ipo huko kurudi kwa huko kurudi kwa Mola, kama kweli kuna hesabu, basi kama alivyotukirimu hapa tatukirimu na huko pia. Haya maneno yao haihata haihata, wanahangaika bure, wala takuwa hayo. Kwa hivyo aya inasema baadaye, am lahu albanatu walakum albanun au lahu albanat, ati yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao watoto wa kike, walakum albanun, na nyie mna watoto wa kiume mnapenda. Yani Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana watoto wa kike, am lahu albanatu walakum albanun, nyinyi mnafurahi watoto wa kiume wenu majabari, Mwenyezi Mungu mnamwonea maskini, mnampachika watoto wa kike. Manake wao kama anavyosema Qurani, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, anapobashiriwa kwamba mkewe kajifungua kaita mtoto wa kike, hapo hapo uso wake unabadilika, unakuwa mweusi, na huku kakasirika, ameghadhibika, amekunja uso. Yatawara min alqaum, anajificha watu wasimwone, yule baba watoto wa kike yule. Astaghfirullah. Yatawara min alqaum ma bushira bihi, yale yaliyobashiriwa kwamba mkeo amejifungua mtoto wa kike, kwa hivyo anakimbia, hataki watu wanatazama, kazi yake kuzaa mtoto wa kike tu. Hii ndio namna tafkir za Makureshi wakati wa ujahilia ulikuwa kama hivi, kama kwamba watoto wa kike si binadamu. Kwa hivyo anapobashiriwa anakimbia watu wasimuone. Halafu anasema ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, aendelee kumlealea na huku katika hawan, katika udhalilifu, kila akioneka watu wakimwona, baba watoto wa kike yule, amsiku aendelee kuishi naye, amlee na huku kama mtu dhalili mbele ya watu, am yadusuhu fi turab, kama alikuwa akifanya, au amchimbie shimo amtie katika shimo la mchanga, afile ya mbali kama alivyofanya. Na Mwenyezi Mungu anasema wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, siku hiyo utapoulizwa kila wa'd albanat, moja katika tabia za Makureshi za kuzika watoto wao wa kike bure bure. Kwa sababu nini? Kuona haya nini mbele ya watu, mimi nitoke kazi yangu kuzaa watoto wa kike. Hivi ndivyo uslub ya Makureshi kabla ya kushuka Qur'ani na imani na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, fikra za watu zilikuwa kama hivyo. Kwa hivyo hivi ndivyo wanavyofanya, ala saa ma yahkumun. Kwa hivyo wao wanajinasibisha siku zote wanaume tu, nyinyi mnawakataa watoto wa kike, halafu Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa mtukufu mnafanya kwa watoto wa kike. Waja'alu almalaikata alladhina hum ibadu rahmani inatha, Wamefanya malaika ambao ni waja wa Mwenyezi Mungu, wamefanya kwamba ni watu wa kike malaika inatha. Mwenyezi Mungu anauliza ashahidu khalqahum, ameshuhudia namna gani walivyoumbwa au wanajua wamekaa vipi wa malaika? Kwa hivyo hayo yote wanaosema satuktabu shahadatu, hayo yote wanaosema itaandikwa, wayusaluna, wataulizwa. Na pia kumsingizia Mwenyezi Mungu ana mtoto. Aya hii inasema hapa amlahul banatu walakumul banun, Mola ana watoto wa kike na nyinyi mna watoto wa kiume. Ala innahum min ifkihim la yaquluna walada Allah, kwa uzushi wao wanasema Mola amejifungua, Allah ana watoto. Wa innahum lakadhibun, waongo. Mwenyezi Mungu mwenye uwezo ajichagulie watu wa kike na nyinyi msiokuwa na uwezo mlioumbwa mjichagulie watu wa kiume. Vipi wanavyofikiri fikra zao na kwa hivi astafa albanati ala albanin, ajichagulie kweli wanawake tu wa kike na waache wanaume kama mnavyofikiria nyinyi. Ma lakum, mko vipi nyinyi? Kaifa tahkumun, vipi mnahukumu mambo? Afala tadhakkarun, basi apime wakakaa wakakumbuka kwamba haya haingii. Hata katika surati Najm tunaposoma afaraitum lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra, mnaona masanamu yao makubwa walikuwa wakiabudu wa Makka na Yathrib na wapi, Lata wal Uzza na Manat, masanamu hata majina yake ya kike yote ni taa marbuta. Afaraitum lata wal uzza wa manata thalitha al-ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha, nyinyi mna watu wa kiume tu na Mungu amempachika watu wa kike. Tilka idhan qismatun dhiza, huu mgawanyo mnaogawanyie mpachike wanawake tu, Mungu ni mgao wa dhulma, mnamdhulumu Mola wenu. Maanake wanajibiwa kwa mujibu wa lugha yao wanaosema na in hiya ila asma'un samaitumuha antum wa aba'ukum, haya majina tu nyinyi na baba zenu mmewapachika tu. Aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan, hakuna dalili yoyote iliyoshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu anatoa kike. Ma anzala Allahu biha min sultan in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus, hii ni dhana tu na nafsi zao zinavyotamani, matamanio ya nafsi zao tunafanya hayo. Walaqad ja'akum min rabbikum al-huda wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda, na ilhali imewajia kutoka kwa Mola wao hidayah, ambayo hii Qur'an ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha maneno akili yoyote inakubali kwa karne yote mpaka siku ya Kiyama. Saa leo tunaona sisi wasoko Waislamu nchi za uzunguni waliopiga hatua katika ilmu, katika science, katika kufanya research, kila siku wanasilimu watu. Kwa nini? Kwa haki ilikuwa ndani yake. Kitabu kinachoshuka karne 14 itegemee kwamba uslub na maelezo yawe kwa mujibu wa tafkiri za siku zile, lakini tafkiri za kikufuru za washirikina zinazungumzwa kama kwamba malakum la hamfikiri, ma tadhakkarun, la taqilun. Hayote yanakuja kwa nini? Kuwazindua watu ili wajue hata wanaokuja baadaye kwamba haya Mwenyezi Mungu ameeleza kuwafahamisha wale waliokuwa wakimwabudu asiyekuwa Allah kwamba hivi mnaofanya sivyo hivyo. Kwa hivyo na hii dalili ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu hakubali kupachikiwa watoto. Mwenyezi Mungu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hivyo am lahu albanatu wa lakumul banun, aya 39. Yeye Mwenyezi Mungu ana watoto wanawake na nyinyi mna watoto wa kiume. Haikubaliki. Hukumu gani mnaitoa nyinyi? Am tasaluhum ajra fahum min maghramin muthqalun. Hal anta ya Muhammad, au wewe Muhammad, tasaluhum, unakwenda kuwaomba na kuambia nipeni ujira, mnilipe kwa hii kazi ninakufanyeni, kukulinganieni katika hii dini. Am tasaluhum ajra fa, na ilhali hum wao min maghramin muthqalun. Maghram asli ya neno maghram ni gharama, na pia ni deni wanasema. Hum min maghramin muthqalun, thaqil, kitu kizito. Uzito wa kulipa madeni hawalipi, jinsi walivyokuwa bakhili, kutoa pesa hawatoi kabisa kabisa. Halafu wewe unaambia pesa na hali hawa mabakhili hawatoi chochote.
Umeambia nipeni pesa, hata kwamba wao wanakataa kufata ikiwa hoja ni kwamba ujira anataka. Na mtu mwongo mwanzo tu akianza kueleza yake alafu akatia jambo pesa, kishatia maslaha ya mali. Ndio kwa maana siku zote katika Qur'ani kama katika surati Yasin tunaona wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin, enyi kaumu yangu wafateni hao mitume watatu mmeletewa na nyinyi mko katika kupinga. Ittabi'u man la yasalukum ajra, muwafate hao ambao hawakuombeni mali ujira kutoka kwa nyinyi. Kama wanavyosema in ajriya illa ala Allah, mimi ujira wangu malipo yangu napata Mwenyezi Mungu, mtanilipa nini duniani ukilinganisha na thawabu unazipata na starehe za milele za peponi? Si chochote si lolote kicho kama mtaka kunipa mimi, sitaki malipo kwenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba mimi sitaki kitu kwenu, bali ninachokitaka mimi kwenu nyinyi nataka nini? Almawadda. Qul, sema Muhammad waambie, la as'alukum ajra, siombi kwenu nyinyi, la as'alukum alayhi, kwa hii kazi ninakufanyeni kukulinganieni ajra, illa almawaddata fil qurba, nataka mapenzi yawe baina yetu sisi na watu waliokuwa karibu na mimi. Bas hivyo, hilo ndo muhimu. Kwa hivyo kaambiwa kwamba ittabi'u man la yasalukum ajra wa hum muhtadun, na hali wao wamepata hidayah kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa uslub moja ya kumjua huyu ni mkweli au mwongo, kwamba akishaanza kutia masala ya kitu manufaa ya mali, basi ujue kwamba mtu huyu ni mwongo kutoka kwake, kwa sababu kazi ya Mwenyezi Mungu anavyompa mtume wake hakubali kabisa kiingie kitu maslaha ya kidunia ndani yake. Ya ayuha mudaththir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakthir. Usikae kwamba unafanya jambo kuwalingania watu ukataka kukithirisha mali, abadan. Fanya ili nini ujira wako kwangu mimi nakupa, kwa sababu malipo yote ya duniani hawezi kuwa sawa kabisa. Kwa hivyo hawa ambao amtasaluhum, ewe Muhammad, wewe altasaluhum ajra, unaomba wakulipe ujira wako kwa kazi unayofanya. Fahum, na hali wao, min maghrami muthqalun, mabakhili, madeni yameelemea. Muthqalun min maghram, bimaana gharama walizokuwa nazo katika matumizi yao, bimaana madeni. Hum asluhum, wao mabukhala, mabakhili, halafu madeni wanayoteli, halafu tena na wewe unaweza kuwaomba ukaambia nipeni pesa kwa kazi nakufanyia? La, taban la. Kwa hivyo wahum min maghrami muthqalun, hii dalili ya kuonesha kwamba kazi uliyoifanya wala hujaomba chochote katika faida za kidunia, ili wawe na hoja kwamba naona kaja hapa kwa ajili ya hata pesa tu. Na mara nyingi misikiti yetu Unguja atakuja mtu ataeleza mambo ya kidini, alafu kisha mimi na dawa fulani nini nauza hapo nje. Tukishatoka msikitini kwenye baraza, mtu anataka dawa sijui nini, mafuta gani sini, akaamua anaanza wewe kutumia dini, kisha baadaye anatia maslahi ya kidunia. Na haya tunaona sana msikitini kwetu. Kwa hivyo hili swala zuri sana kwamba ukitaka kumjua ni mtume wa kweli katika anayosomesha, ikawa hana tamaa ya kidunia kabisa, ujue kwamba huyu moja katika sababu za kujua kwamba huyu ni mtume mjumbe wa haki. Am tasaluhum ajran fahum min maghrami muthqalun am indahumul ghaibu fahum yaktubun. Am indahumul ghaibu fahum yaktubun, au iko kwao ilmu ya ghaib, fahum na wao yaktubun, wameandika hiyo. Kwa hivyo hawahitaji ilmu ya ghaibi tunayowatajia sisi, tunawapa sisi. Wao nao nyingine badala ya haya waliowashushia wao, hata kwamba wanafuata wakawacha haya maamrisho ya Mola mwenyewe ya haki wanayoacha, wanafuata wanaotaka kuwafuata wao alhasab hawahu, kwa mujibu wa matamanio yao, na ilhali wao hawana ilmu ghaib. Swala hii wanayo, indahum alghaib, wanajua chochote ilmu ghaib? Hawajui chochote. Kwa hivyo hawataki kufuata wala hawana msingi wa wale wanaofuata, hata ikawa nini wanayafuata kwa hoja na dalili iliyo wazi kabisa. Wa ilmu ghaib yani ma ghaba anka, yote ambayo wewe Muhammad wewe mwenyewe huyajui, Lakini ile yale unaoshushiwa tu ndio unajua na ndio unaoeleza hawa. Kwa hivyo ikiwa ilmu ghaib wao hana, ina maana kwamba hawana hoja yoyote ya kuthibitisha yale wanayoabudu wao, na kwa hivyo hawana njia isipokuwa kufuata yale walioteremsha wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anawa challenge kwamba chochote wanachokifuata hawana uthibitisho, na yunkiru alaihim, wanalipiga vita maneno katika maneno ya Mwenyezi Mungu hapa kwamba yale wanayofanya yote ni ya uongo, maneno yao uongo, hawajui. Na wote wanaokuja kwa wakati wote wakaeleza kwamba utatokezea hivi na hivi mustakbal, waongo waongo. Wangapi wamesema siku ya mwaka kadha kadha 2000 na ngapi sijui itatokezea kwa kiama itakuwa nini. Wanaeleza mambo ambayo hayana ilmu nayo. Kul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna elimu la mbinguni wala ardhi ilmu ghaib illa Mwenyezi Mungu bas. Wama yash'uruna ayana yub'athun, wala hajui lini watafufuliwa. Kwa hivyo hakuna yote anayejua, na mtu yeyote akasema nayo ilmu ghaib au akajua lini atafufuliwa, hujue kwamba haya min nawaqidh alislam, yenye kuvunja Uislamu. Mtu anaweza ku'tabira kwamba si Muislamu akawa ni kafir kutokana na nini? Kusema jambo la ilmu ghaib ambayo hana ujuzi nao, katika yenye kwenda kinyume na maamrisho ya Kiislamu. Na mtu anaweza kuwa murtad. Hata hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anainukia mtu usiku Muislamu akamkia kafir, au anamkia asubuhi kafir akamkia usiku Muislamu, kutokana nini? Na aqwal ambazo kinyume na maamrisho ya Allah, akatoka katika Uislamu akaingia katika kufru ghafla. Kwa hivyo ukitizama masala kwamba am indahum alghaibu fahum yaktubun, hawana. Am yuriduna kaida, ama wao wanataka kufanya mbinu zao na kedi zao za ujanja, kutaka kumtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muongo, na kwa kumtafutia sababu za uongo. Am yuriduna kaidan, Mwenyezi Mungu anasema falladhina kafaru humul makidun, basi wale waliokufuru wakapinga yote aliyoamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaja kuwaelekeza watu wafanye, hao wameshakuwa wamekufuru, wamekwenda kinyume na maamrisho ya Allah. Hum, wao ndio almakidun, wao ndio watakao nini? Watakaotegwa, hizo kedi zitarejea wenyewe. Wao ndio watakaonaswa kwa vitimbi vyao wenyewe, kwa sababu faladhina kafaru humul makidun, kumbe wao ndio wanavyotaka kufanya vitimbi vyao, na wao ndio wanakuwa dhaifu, kwa sababu mtu aliyekuwa dhaifu ndiye anayetafuta mbinu za ujanja. Alladhi yakidu la yaqdiru ala almuwajaha, muwajahati alhaq, anayefanya vitimbi vyake hana uwezo au nguvu za kuweza kuface haki ilivyo. Kwa hivyo, na nini maana alkaid? Atadbir fi alkhafa, kupanga mipango yako kwa kificho, kwa siri, ili utekeleze yale yalikuwa kinyume na yale yaliyoamrishwa. Kwa hivyo, na hawezi kufanya alkaid vitimbi ila alikuwa kafiri. La yakidu illa alkafara. Kutoka maana hapa akasema nini? Am yuriduna kaidan, wanataka kufanya kaidi zao, vitimbi vyao. Basi walladhina kafaru, wale ndio wenye kufanya kaidi. Hum almakidun, kaidi zao zitarejea wenyewe. Sayanqalibu sihr ala sahir, kama wanavyosema, uchawi utamrejea mwenyewe mchawi, uchawi wake utamrejea mwenyewe. Au kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wala yahiqu almakru sayyi illa bi ahli, ujanja wote ule utarejea wenyewe. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahil kafirina amhilhum ruwaida. Alkaid walmakr walhila, haya yote mambo ni dalili na alama za nini? Za kufr, ambazo wanafanya kutaka nini? Kwenda kinyume na maamrisho ya Allah. Halafu tunakuja am lahum ilahun ghairu Allah, am lahum ilahun ghairu Allah, au wao wanaye mola anayeabudiwa kwa haki Ghairi ya huyu Allah illa Allah, am lahum ilahun ghairu Allah. Hapo unasema subhanallah. Kwa hivyo am lahum ilahun ghairu Allah, wanaye Mungu kweli ambaye anastahili kuabudiwa ghairi ya Allah? Mwenyezi Mungu akipenyeza katika kipande cha aya kama hivi akatia subhanallah, yale yote yale yanakuwa hayana maana, miungu yote ya kipumbavu hayana maana. Akishatia subhanallah, aliyetakasika na kila sifa za upumbavu, za kila sifa za ubinadamu, kila sifa zinazomilikiwa na viumbe vyote ulimwenguni, ikiwa kuanzia kidudu kidogo au ikawa kama nini magalaxy na manini yote hayo kwa makubwa, sifa zake, utukufu. Tunaona jua lina nguvu sana, jua linateketeza kila kitu. Jua likisogea kilomita 1000 tu katika kilomita 150 milioni 1000 kilomita kasogea, pitanguza kila kitu hapo, au sio? Kwa hivyo la nguvu. Lakini sasa hivi vyote, nguvu za jua, nguvu za planet, nguvu za bahari, wimbi lake kubwa namna gani, radi inapopiga, mtetemeko ardhi, lava inapochemka ikatoka katika majabali na milima huko, zote sifa hizi zote si chochote ila kwa kauli ndogo tu ya Mwenyezi Mungu, kun fayakun. Kwa hivyo ukiona subhanallah, hata moyo wako lazima ushtuke, useme subhanallah. Jambo lolote linalotukuzwa na kiumbe binadamu akatunguza akasema subhanallah, vunja kabisa nguvu za kila kitu, kama si Mwenyezi Mungu isingelikuwa hilo jambo. Kwa hivyo subhanallah, am lahum ilahun ghairu Allah, subhanallah, subhanallah amma yushrikun, kwa yote ambayo unamshirikisha Mwenyezi Mungu, hayana nguvu yote, wala yote ya uongo, yote ya upuuzi, yote si ya kuabudiwa. Kama kwa subhanallah amma yushrikun. Kila nikisoma katika sura Zumar kauli inasema wama qadarullah haqqa qadri, hajamkadiria Mwenyezi Mungu akampa sifa zake kama ipasavyo kukadiriwa na kupewa sifa zake. Wama qadarullah haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyama, ardhi yote itakuwa katika kabdha yake, katika mkamato wake, katika tasarufat zake Mwenyezi Mungu. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyama, wacha na ardhi tu, wasamawatu, na mbingu zote, matwiyatun biyamini, zitakunjwa kunjwa kwa mkono wake wa kuume. Subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Kwa hivyo kauli subhanallah ukiona lazima moyo wako ushtuke wakati wote. Unapotaja subhanallah moyo wako ukashtuka, hapo utapohisi imani yako juu ya Mola wako namna gani unavyomtukuza wewe mwenyewe unaisoma kauli subhanallah. Ndio kwa maana nasema hii subhanallah katika sala, mtu akishasali asije akawacha mara 33 subhanallah subhanallah. Hii kwa sababu pekee yake unamtukuza yeye, halafu alhamdulillah unamshukuru, halafu unakiri Allahu akbar ukubwa wake utukufu wake, halafu kamsalia mtume aliyotetea hidayah hii mara tatu, Allahumma salli. Kwa nini dua yako ukiomba usitakabaliwe? Unaomba thumma ad'u ma shi'ta, ikisha omba unachokitaka. Muhimu sana baada ya mtu kutekeleza amri aliyokupa Mwenyezi Mungu, njoo umesali ukasali, halafu kasema subhanallah na alhamdulillah Allahu akbar. Wallahi nzito sana hizi kwa sala kwa mwenye kujua. Halafu kisha kamsalia mtume akaomba hapo tena, niambie dua gani aikatae Mwenyezi Mungu ambao umetanguliza amri aliyokupa ukatekeleza, ukamtakasa mwenyewe kwako wewe mwenyewe baada ya kutoa salamu, ukamsifu mtume wake ambaye mwenyewe na Allah malaikata yusalluna ala nabi, akatuambisha ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallam taslima. Kwa hivyo subhanallah jamani, muhimu sana subhanallah amma yushrikun. Ametakasika Mwenyezi Mungu na hao wote wanaoshirikisha naye subhanahu wa ta'ala. Inshallah bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.